Na hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya hapo ulipo na umuheri. Tukiwa leo hii siku ya Jumamosi mwezi Januari mwaka wa 2025, tukiwa tarehe 25, nikukaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa au uchambuzi wa siasa za nyumbani. Na leo hii tutakwenda kuangazia kuhusu siasa ya vita ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni kwamba hapo jana kuna taarifa ambazo tuliweza kuzipokea ya kuwa gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini ameweza kufariki, lakini ingawaje ameweza kufariki, kuna baadhi na sababu zilizoweza kusababisha akaweza kufariki. Mfano, leo hii mji wa Goma upo kwenye masikitiko makubwa ya kuweza kumpoteza gavana wa mkoa wa Kivu Kusini, lakini pia iko kwenye wasiwasi kubwa kulingana na risasi nyingi zinazopigwa kwenye mji wa Goma tangu asubuhi hadi muda huu, wasiwasi bado ni nyingi kwenye mji wa Goma. Hali hii imeweza kusababisha hata serikali kubwa za kimataifa zimeweza kulazimisha wakaaji au raia wao ambao wako hapo kwenye mji wa Goma kuweza kurudi makwao, mkiwemo serikali ya Marekani imeweza kuambia raia wao ambao wako huko Goma kuweza kuanza kurudi kwao Marekani na kuweza kutoka kwenye huyo mji wa Goma. Pia kuna nchi ya Uingereza. Uingereza pia wameweza kuambia raia wao waweze kutoka kwenye mji wa Goma. Pia na nchi ya Ufaransa, pia na nchi ya Uswisi. Mataifa makubwa makubwa kama na hayo yameweza kuambia raia wao waweze kutoka kwenye mji wa Goma. Kwako wewe mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, umeona siasa hii inaelekea wapi? Yaani hadi mataifa makubwa makubwa kama na hayo yameweza kuambia raia wao waweze kuondoka maeneo hayo kulingana na hali mbovu ambayo iko maeneo hayo. Nikukumbusha kuwa mnamo mwaka wa 1994 hiyo vita ya Rwanda, Rwanda genocide. Kama uliweza kusikia vizuri historia ya vita hiyo, mwanzo kabisa wa vita hiyo ilikuwa ni mwezi April 6, mwezi wa April tarehe 6 mwaka wa elfu mbili na samani mwaka wa 1994. Raia ya Marekani pia na Ufaransa waliweza kuja na kuondoa watu wao kwenye nchi ya Rwanda. Lengo tu walifahamu ya kuwa genocide inakuja. Na leo hii taifa kama la Marekani, taifa kama la Ufaransa, taifa kama la Uingereza nao pia wameweza kuomba raia wao kuweza kutoka kwenye mji wa Goma. Siasa hii kwako unaitazamia namna gani? Lakini acha turudi nyuma kulingana na mauaji ya gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini aliyewawa Bwana Peter Cirimwami. Kwa upande wako unaona ni kitu gani kilichosababisha hata akaweza kuuawa? Nikizani juzi asubuhi aliweza kuingia kwenye uwanja wa mapambano, lakini cha ajabu na cha kushangaza maneno aliyoweza kuyasema kwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliweza kuwapunguza nguvu. Alisema maneno gani? Sisi kama wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hatupo hapa kwa ajili ya kupigana, bali tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuthibitisha au kuweza kuhakikisha tunaweza kusimamisha mikataba ya cessez-le-feu iliyoweza kufanyika kati ya jeshi la Rwanda au kati ya M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndivyo alivyosema gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Bwana Peter Cirimwami. Maneno hayo yaliweza kupunguza wanajeshi wengi nguvu, na mojawapo ya wanajeshi waliweza kukasirika na ni moja kati ya chanzo cha kifo chake Bwana Peter Cirimwami. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, leo hii miji mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kukamatwa, mkiwemo mji wa Minova, mji wa Bweremana na miji nyingineo kama mji wa Sake. Sake mpaka sasa hivi imezingirwa na jeshi la M23.
Na ndipo mahali ambako gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini aliweza kuuawa hapo hapo kwenye vita la kwenye uwanja wa mapambano kati ya waasi wa M23 na wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakisaidiana na wazalendo. Kwa hiyo siasa ambayo inachezwa kwenye vita hiyo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni siasa kubwa, tena ni siasa ambapo ndani yake wengine wanafaidika kupitia mauaji ambayo yanafanyika huko. Tukitoa mfano leo hii ratibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres alichokisema baada ya kusikia Goma pia nayo inaelekea kwenda kushambuliwa, alichokitoa kama neno lake alisema tu nasikitika. Hiyo neno kwako inamaanisha nini? Yaani hakuweza kutoa hata shurti yoyote, hata amri yoyote, bali alichokinena ni kusema tu nasikitika kuona haya yametokea. Basi hakuweza kuongeza mengine zaidi ya hayo. Unaona namna jinsi siasa inavyotembea, haswa siasa ya vita ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, leo tumeamua kuweza kuchimba kiundani. Leo tumeweza kuamua kuweza kusema yale yaliyofichwa, yale waliokataa wengine kuyanena, tumeamua kuyaweka waziwazi. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal ambaye uko nami kwa muda huu, na kufikia hapa tunaelekea kwenda kutamatisha kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa za nyumbani. Lakini kwa upande wako ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, kwa upande wako unaona siasa hii mwisho wake ni upi? Tutumie maoni yako kwenye nambari yetu ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye screen yako hapo chini. Tutumie maoni yako kwa upande wako, hata kwenye comment unaweza ukacomment hapo ukaweka maoni yako hapo kulingana na vita ambayo inaendelea. Basi nikushukuru ambaye alianza nasi kufikia hapa, sina la ziada, nikushukuru na niseme asante, alamsiki.